Mimi nimeamua kutengeneza hii na kabineti yangu yote ya uongozi imesema maua ujipe mwenyewe, kama nimezungumza katika wimbo wangu, raha singoji kupewa, najipa mwenyewe jamani, naona nitachelewa, kidume kula maini. Sasa ili ni ile maini, kuna wakati mwingine unatakiwa uyapike mwenyewe, uende sokoni ununue ule. Kiufupi ni kupata maua, na wale ambao wanaona tunahitaji hayo maua ni wakati wangu wa kunipa, kwa sababu si vizuri mtu kusifiwa mpaka akishakufa. Nadhani tumeelewana. Na pia hii nimeweka kama access ya kufanya vitu vingine vikubwa vikubwa, kwa sababu hii Midas Touch ndio ile tulivyosema kwamba ndio kwanza mkoko unaalika maua. Hii itakuwa kila mwezi wa 11 ni Midas Touch. Kwa sababu tunataka kila mwaka tutoe watu wapya. Safari hii na watu wapya wengine nitawatoa. Hao mliowaona zamani wanatakiwa kuupdateiwa wengine pia wawe wa kisasa na wa sasa hivi wawe wanakwenda na wakati. Kwa hiyo kubwa ni hilo, kujipeleka kwenye jamii, halafu kuambia kwamba who am I, kama mchezo wa Jackie Chan ulivyokuwa tangu hajitambui, halafu atawaambia watu watakujua wewe ni nani. Lakini mimi nawaambia mimi ni nani? Mimi ndo mwenye mikono ya dhahabu, Mfalme Mzee Yusuf, King of Modern Taarab.
Ni kitu gani kikubwa ambacho kimesababisha Mfalme Mzee Yusuf uamue kuandaa show kubwa hii tena kwenye muziki wa taarabu, kitu ambacho kimekuwa adimu kidogo kwenye show kubwa ya namna hii kwa upande wako?
Kwanza kilichonifanya ni kwamba ukubwa wangu pia watu wautambue kwamba mimi na nafasi kubwa katika mziki. Unaona? Alafu pia ni wanasema kuuchachua mziki wetu wa taarabu. Mziki wa taarabu umelala sana, hauna vitu vingi. Kwa hiyo huu ni mwanzo wa kuja tamasha kubwa la taarabu Tanzania. Tumezoea kuiona ya Bongo Flava, tumezoea kuona ya nini gospel, tumezoea kuona na mengine mengine, lakini sasa pia Midas Touch itasababisha tamasha kubwa la mziki wa taarabu ambalo litazunguka Tanzania nzima. Kwa hiyo huu ndio mwanzo wake, kuipeleka taarabu kama ilivyokuwa inafanya. Maanake sasa hivi wanasema tulikuwa tutakuwa na Valentine. Maisha mabadiliko. Yaani dunia, wanasema dunia mabadiliko ndiyo kawaida yake. Katu haturudi huko tukafata mambo yake. Tunatakiwa tuondoke katika zamani tuje kisasa. Sasa hivi jahazi inaweza kukodiwa kwa milioni 5, lakini Mzee Yusuf peke yake anaweza kulipwa milioni 5, yeye akaimba peke yake. Akachukuliwa Fatuma Mahmudu peke yake akalipwa. Akachukuliwa Leila Rashid peke yake akalipwa. Akachukuliwa Miriam Mahmud peke yake akapiga hela. Kwa hiyo ile milioni 5 kulipa bendi nzima ukawapata wote. Sasa hivi mtu mmoja anapata peke yake. Kwa hiyo mabadiliko ni makubwa. Sasa tunatakiwa kuiona ukubwa wa bendi na malipo ya bendi yanatakiwa yawe ya stahili yake. Sio tu watu tufanye fanye tulivyozoea tu. Mtu kaeka kiingilio chake. Ndio maana naomba oh, taarabu anapiga ba kiingilio kinywaji. Mimi hata ukinikuta napiga kiingilio kinywaji mtu kapapuka. Kiunguja kupapuka maana yake kuchanika. Kiunguja. Msije mkasema kapapuka mkawa hamuelewi. Umeniona mimi ninapiga, mtu ameingia kwa kinywaji, huyo kapapuka. Sasa ili watu wasiendelee kupapuka na wasiendelee kufikiria taarabu labda inapiga vinywaji, yatakuja matamasha kama hayo ili wanamuziki wa taarabu wale ambao walijificha tuwalete mbele yenu. Wale ambao nyimbo zao wanasuasua, wanatoa nyimbo moja mwaka mzima, watoe nyimbo nyingine ili muziki wa taarabu nao uchachuke zaidi kwa watu wengine. Maana kama vile niko peke yangu na Khadija Kopa, utamsikia Isha Mashauzi kidogo, utawasikia kidogo kidogo tu, wachache wachache. Maana ukisema kuna Mosi, kuna Jua Kasim, kuna sema Khadija Kopa, kuna wengi sana ambao mimi nimewatengeneza, ambao wengine nimefanya nao kazi. Kama Bi Khadija Kopa, mimi nishamtungia nyimbo, nishafanya naye kazi, nishampigia kinanda, nishafanya naye vitu vingi. Kwa hiyo ye mwenyewe hii appreciation yake imekuja Amekubali kufanya kazi tena na mimi kama tulivyokuwa tunafanya kazi hivyo. Ukisikia utaishia kunawa, mimi nimeipiga ile nyimbo. Mimi ndo nimeitengeneza wimbo mmoja unaitwa Ajabu ya Safihi Skuti, ameimba Bi Khadija Kopa. Kwa hiyo nimefanya naye kazi sana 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 sana, nimempigia vinanda sana sana sana. Sasa hii inakuja, kuna wengine tutawatambulisha katika tamasha linalokuja maalumu la mikono ya dhahabu ya Mfalme Mzee Yusuf. Kubwa ni kuleta ukubwa wa taarabu kwenye jamii yetu. Wanaofikiria taarabu labda imejificha sana, haionekani, lakini sasa tunaileta kwa staili ile ile iliyokuwepo.
Kuelekea kwenye tamasha hili au kwenye show hii kubwa tarehe 8 mwezi wa 12, huu ni mwanzo wa hapa Dar es Salaam, kwa maana utapita kwenye mikoa mingine, au ni hii ya kusubiri tena mwakani?
Asante sana, swali lako nimelipenda zuri. Huu ni mwanzo wa mikoa mingine. Kwa mwaka huu nimepanga mikoa minne, lakini na imani tutaenda yote. Nadhani mitano: Dar es Salaam, Songea, Morogoro, Arusha, Mwanza. Hizo ndo plani zetu kwa mwezi huu wa 12. Kwa hiyo nadhani tarehe 20 tutakuwa Morogoro, tarehe 14 si 14 Arusha, Mwanza ukumbi tunaotaka sisi hatujaupata, kwa hiyo tutapata hata Arusha, lakini tukijaliwa tukimalizana nao tu tunatakiwa tuanze mbio za huko, lakini huu ni mwanzo wa mikoa mingine yote. Mfalme anaweza kwenda kokote, anaweza kwenda Rwanda, anaweza kwenda Burundi, anaweza kwenda Kenya. Umeona? Nadhani mnajua shughuli yangu hiyo, mikoa yote mimi nakwenda na wala sina pressure. Mimi nikipiga Nairobi pale KCC, ule uwanja ule unakuwa unafungwa milango ule, si ndio? Kwa peke yangu na bendi yangu, si ndio? Kwa hiyo sina pressure kwa kwenda mikoani, lakini kwa mwaka huu tutaenda mikoa minne.
Wadau wa muziki wa taarabu wa Tanzania watarajie vitu gani vya tofauti kutoka kwa Mfalme Mzee Yusuf ambao ameperform kwenye show tofauti tofauti, show kubwa na ndogo zote? Unaijua game jinsi ambavyo ilikuwa, na kuna kipindi ukakaa bench, lakini umerudi tena kwenye game, umeikutaje na una surprise nini kwenye show hii ya King Midas Touch tarehe 8 mwezi wa 12 ambayo inafanyika hapa
Kwanza nimeikuta taarabu kama mtu aliyevua shati amechoka sana. Kwa hiyo nilichofanya mimi kumvalisha shati lake, alafu nikampa glucose na energy, ameanza kutembea vizuri. Nadhani mnaona shughuli sasa hivi imekaa vizuri. Alikuwa jamaa amechoka sana, ameweka shati lake begani, anapumua. Sasa hivi taarabu inakwenda mbio kama ilivyokuwa inaanza. Nadhani show ndogo tunapiga za mitaa kwa mitaa, matamasha makubwa tunapiga mengi kwa mwaka huu. Nadhani mmeona mengi tumefanya. Tumepiga ya Kenya, tumepiga ya hapa, tumepiga Kizimkazi na mengine mengi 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 tumefanya kwa kama wasanii wa jahazi mmoja mmoja na kama bendi vile vile. Kwa hiyo kwenye hilo tumejipanga vizuri sana na tunataka kufanya zaidi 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 kwa mwakani. Viingilio vyetu kuna VIP. VIP hawa watakaa, watatengenezewa meza zao maalum, watakaa kwa 50,000. Na kuna wale ambao pengine watataka wawe zaidi ya VIP, kuna VVIP. Hao ni watu maalum zaidi, watapiga simu wakisema tunataka hivyo. Kuna sehemu zao maalum tumeweka, lakini itakuwa meza yao ya watu 10 itakuwa milioni 1. Lakini akitaka kukaa pale kwenye makochi na kuning'inia, hataki kuning'iniza miguu yeye sana, anataka akae pale aburudike huku akicheza mziki wa taarab, atalipa hiyo hela 100,000 mpaka milioni kwa watu 10. Na watu wa kawaida regular, na regular yetu sio regular regular. Unajua hata taarabu wanakuwa wana madamshisho yao. Akija mtu akivaa gauni lake tu hela, kiatu hela, si ndio? Kwa hiyo 20,000 yake ataingia kuja kuburudika na kupata burudani kubwa ambayo itatoka siku hiyo. Kwa hiyo nadhani kwa viingilio tuko sawa.
Kuna dress code ambazo zimepangwa kwamba sio watu watokee wamependeza na rangi fulani.
Hatujapanga dress code kwa sababu hatutaki kuweka limitation ya uvaaji. Tunataka watu waje kupambana hapa kuvaa. Maana yake mnaweza mkavaa sare watu kama mkivaa nyeusi Mkawa wote nguo nyeusi, basi mtavaa mabuibui. Sasa atakuja na kikoi kama mtu wa pwani aje nacho. Atakuja anataka kuvaa pakacha avae. Anataka kuvaa high heel na kimini avae. Anataka kuvaa dishdash linamwagika avae, liwe rangi ya bluu liwe jeusi. Taarabu ni ule ustaarabu wake tu tunautaka. Basi hiyo kodi, dress code na nini, hizo mbwembo nyingine wala hatuna haja nazo kwa safari hii, kwa sababu tunaona tutawekea watu mipaka. Pengine mtu ana kitu chake hajakivaa anataka kuvaa siku hiyo, ukimwambia go yako uvae kijani, na yeye ana kanga ya blue, utafanyaje? Mwenyewe anataka kuvaa kanga yake, aivae rubega. Sasa hatutaki kufanya hivyo. Tumeweka huru watu wavae watakavyovaa. Kama wewe umekuja na pensi, mwenzio kavaa jinsi, mwingine kavaa suruali ya kitambaa, kwa raha zao watu waje.
Kwa sababu matamasha mengi yanapita, mimi sijawahi kuhudhuria makubwa makubwa. Nashukuru pia kupata nafasi ya kuhudhuria katika tamasha hili, na vile vile nampa maua yake Mfalme Mzee Yusuf kwa kuweza kufikiria kitu kama hichi. Ni kweli mara nyingi tumezoea kuwapa sifa watu wakishakufa, lakini nafurahi sana kuwepo katika siku hiyo ya kumpongeza Mzee Yusuf na kumpa maua yake kwa hicho alichokifanya. Naahidi nitatoa burudani kama mnavyonifahamu, burudani nzuri iliyokwenda shule. Nafikiri nyimbo zangu nyingi mnazifahamu. Nyimbo ambayo amenitungia Mzee Yusuf ni Usione So, Sema Naye. Nafikiri bado inafanya vizuri, japo ni ya siku nyingi kidogo, miaka mingi hivi.
Na unakumbuka siku ambayo alikwambia huu wimbo nimekutungia wewe ndio utakuwa unauimba, ilikuwaje kwa upande wako?
Nilifurahi sana kwa sababu ilikuwa ndo mwanzo naanza. Nafikiri nyimbo yangu ngapi? Ni ya tatu ile.
Ya pili.
Nyimbo ya pili kutoka ya mwanzo Nakubali Majaliwa.
Ya kwanza
Nilikuwa sina matumaini kwamba nitapata nyimbo nyingine, japo ile pia ilifanya vizuri, lakini baadaye alipoanza kunitolea nyingine nilifurahi sana na watu walipokea vizuri sana Usione So. Usione so, sema naye, hizi zama za wazi, ulimwengu wa utandawazi, usimfiche mpedozi.
Basi basi Mosi, mwambie mfalme tarehe 8 utafanya nini wewe sasa kwenye stage hii ya Black Point?
Yeah. Mimi namwahidi mfalme nitafanya vizuri, yeye mwenyewe ananijua, kwa hiyo nitafanya vizuri na nitawafurahisha wapenzi wetu watakaokuja. Naomba tuwaje kwa wingi, waje tumpe maua yake Mzee Yusuf. Kwa kweli katutoa watu wengi, katufanyia vitu vizuri watu wengi, wengi tumekuwa kupitia mikono yake. Kwa hiyo naahidi mambo yatakuwa mazuri, watu waje kwa wingi tu.
Lakini katika maneno alikuwa akiyazungumza Mfalme Mzee Yusuf kuhusiana na muziki wa taarab, lakini pia kumpa thamani na kuiandaa hii show ambayo imekuwa ni show ya mwendelezo na inakwenda kwenye mikoa mitano kwa mujibu wa Mzee Yusuf. Kwa upande wako unaona taarab inakwenda wapi?
Kwanza mimi naona kwanza pia kafanya jambo zuri, alafu pia taarabu itazidi kunyanyuka. Alafu kiupande fulani hata mimi mwenyewe ile wazo nimelipenda kwa sababu kwanza tutakwenda sehemu kama hizo, tunaenda na wasanii ujue wakongwe kama kina Khadija Kopa. Kwa mimi chini yangu bado chipkizi, kuna ambao wasanii wengi mzee kawatoa, lakini hata mimi mwenyewe pia nataka sana kuperform na wasanii. Kuna kitu fulani nakitaka, yani tuwe chipkizi na wale wasanii wa zamani. Yani nitafurahi sana akifanya hicho kitu.
Wimbo wako bora ambao alitungia Mzee Yusuf ni wimbo ambao wewe binafsi ukiimba unaufurahia na unatamani siku hiyo uonyeshe machachari yako kwenye stage hii.
Mimi nyimbo zangu zote bora alozitunga mzee, sina nyimbo mbaya. Lakini isipokuwa nyimbo ambayo naipenda kuliko zote, Maruperupe.
Hebu chapa.
Basi wenzangu, huo si ujabari, hayo ni maruperupe.
Mpango ulikuwepo. Kwanza kama sasa hivi ilikuwa tuimbe nyimbo moja mimi na Alikiba, lakini ya taarab. Nilimtumia nyimbo tatu achague ipi, ila yeye ana kazi na Nandy wanafanya live, kwa hiyo nadhani hatuwezi kufanya kote kote. Kwa hiyo mimi nimemwacha, lakini tegemeeni hilo jambo linakuja. Collab mimi na Alikiba ya taarabu, nyimbo yangu yoyote nimemwambia tuimbe. Yaani mimi nitaimba na yote atakayekubali, iwe Alikiba, iwe Harmonize, nitamfundisha aimbe vipi, ataimba. Nimemsikia katika nyimbo yangu moja aliposti, ikiwe kimoto ananiribi. Unaelewa ile? Nilimwona kuna vitu vidogo tu pale nikimwekea yule pale akiimba ile Mpenzi Chocolate, tunaitoa upya ile. Kwa hiyo yani hawa wasanii ambao wanafanya kina Kina Marioo, kina Diamond wakipenda. Unajua sasa hivi kuna shida ni moja. Unatakiwa uongee na mtu maslahi yake na yako. Basi hakuna dhiki. Kwa sababu sote ni Watanzania. Kwa hiyo naanza na Alikiba. Na naanza na Alikiba kwa sababu gani? Alikiba nitapata wepesi sana kufanya naye kwa sababu anajua taarabu. Na tukianza na Alikiba wengine watasema haumevutiwa, sema kumbe inawezekana bwana. Maana huwezi kumpelekea Marioo. Marioo aliniambia kaka mimi almost pita. Nikamwambia unapita, anambia ngoja kwanza imba na mtu mmoja nisikie kwanza. Umeona? Kwa hiyo kama mfano Nandy kuimba maneno ya mkosaji na Malkia Lena. Yaani kuna vitu tunatakiwa lazima tuvipeleke kupitia wao ambao walokwenda. Si dhambi, au sio bwana?
Nimeona umefanya nyimbo ya Mashallah na Chidi Benz. Je, tutegemea kuiona Chidi Benz na Mzee Yusuf akiperform live katika usiku wa maua ya Mzee Yusuf?
Juzi tulikuwa tunamjadili. Kwa hiyo tukasema, nikaambiwa nizungumze naye. Sijaongea naye lakini najua Chidi Benz, yani nikipata tu hiyo simu yake sijui nampata wapi tu. Lakini nikimpata tu na posters yake itarushwa. Kwa hiyo hana shida. Chidi Benz nitaimba naye mashallah, kwa sababu nina wimbo wangu unaitwa Nakula kwa Nakshi Nakshi. Kwa hiyo mimi nikipiga ile Nakula kwa Nakshi Nakshi, mashallah, ameumbwa, ameumbika mtoto huyu mashallah. Mara nyingine najiuliza una uzuri wa namna gani, shindwa pata jibu. Umeona, na kuona watu nipe raha za dunia, niwe mtu kwenye watu, sitaki kukukosea, kwako nikakosa vitu, wendo wangu maidia, sikufananishi na mtu, mashallah. Maana ile nyimbo ilikuwa si jina lake mashallah, kwa chorus imepewa jina la mashallah. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimefurahi sana, maana ile nyimbo Chidi Benz alivyonipigia, ilivyobadilishwa ya mwanzo, nilikireka kweli, kama mbona imekuwa mbaya. Akaniambia baba imetengenezwa Jerumani hiyo. Nikasikiza ya pili, ya tatu ndo nikaanza kuielewa. Nikamsikia magitaa yale maneno, nikasema kweli bwana. Maana ya mwanzo alinitumia imepigwa kivingine kama ilipigwa hivi. Kwa hiyo sasa baadaye ikapigwa kitu kingine kabla acoustic ipigwa. Sasa nilikuwa sielewi maana nilishika ya mwanzo. Lakini alivyonipa nikaisikiza nikaambia kitu kizuri. Kwa hiyo nadhani Chidi Benz mtegemee sana. Yaani na mimi Chidi Benz pia nataka tuimbe, achane kwenye nyimbo yangu moja ya taarabu. Achane. Yaani hii nyimbo yangu ya taarabu fanya kipenda choro, halafu yeye aingie mle ndani, afu achane. Kwa yale yale matamshi ya kipenda choro tutapunguza beti mbili, ataingia yeye atachana kwa staili zile zile za mashairi yangu. Halafu yeye atajua ataandika. Maana yule pale maneno yanatoka kama yani yanaumbwa pale maneno. Kwa hiyo hatoshinda.
Mfalme, mbona kunlala?
Oh. Selala nautia kasi.
Hey, jamani kumekucha eh? Unaambiwa ukijifunika joto, ukijifunua mbu. Huwezi kuutaja mziki wa taarab hapa Tanzania halafu ukaacha kumtaja Mzee Yusuf.
Utakuwa umerogwa wewe.
Mikono ya Mfalme Mzee Yusuf imehusika sana kuwaibua magwiji wengi wa mziki huu wa taarabu nchini. Kwa zaidi ya miaka 20, mikono ya dhahabu ya Mfalme Mzee Yusuf imejenga taarabu kuwa ya kiwango cha juu nchini Tanzania. Na sasa imeandaliwa show maalum ya kumpa maua yake Mfalme Mzee Yusuf.
Makofi yake mfalme kwa staili yetu.
Ni tarehe 8 Disemba mwaka huu 2024 ndani ya Breakpoint Makumbusho kuanzia saa 1 usiku hadi mida ile. Na siku hiyo kutakuwa na surprise kibao ya wasanii wakubwa ambao wamewahi kutungiwa nyimbo na Mfalme Mzee Yusuf.
Wapigie kinanda wa Tanzania wakusikie.
Jipatie tiketi yako ya VIP kwa shilingi 50,000 na tiketi ya kawaida kwa shilingi 20,000. Na kwa booking ya tiketi unaweza ukapiga simu namba ya 0655888889 au 0788559283. Tunaposema mkono wa dhahabu wa Mzee Yusuf ndio kwanza tunaanza. Wenyewe wanakuambia ndio kwanza mkoko unaalika maua. Na onyesho hili linapigwa tafu na Clouds Media, Global TV, 255 Global Radio na MS1, K4S Security, Channel 10 pamoja na Magic FM. Hey, Treni haina pancha eh?